Ni kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Tambua na mimi msimulizi wako Erick Mzungu, na leo hii tunakwenda kutazama vifo 12 vya wanafunzi wa Yesu Kristo ama vifo 12 vya mitume wa Yesu Kristo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Eric na kutufollow kwenye TikTok channel ya Erick Mzungu ili uzidi kutazama video zetu nyingi. Karibu katika sehemu ya pili na ungane nami. Namba 7 ni Bartholomeo. Huyu alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa akihubiri Injili huko Mesopotamia, ambapo ndipo kifo chake kilipotokea, kwani walimchuna ngozi na baada ya kugundua yupo hai walimkata kichwa. Namba 8 ni Yakobo wa Alfayo. Huyu alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wakiongoza kanisa huko Yerusalemu. Viongozi wa Wayahudi walimkamata na kumpandisha juu ya hekalu lenye kinara kirefu, kisha wakamsukuma hadi chini, na baada ya hapo waligundua ya kwamba bado ni mzima, hivyo wakampiga na mawe hadi kumuua. Namba 9 ni Filipo. Huyu alikufa huko Siria baada ya kukamatwa, alisulubiwa na kufa kwenye msalaba wenye alama ya X. Namba 10 ni Simon Mkananayo. Huyu alikamatwa na kusulubiwa na Mroma aliyejulikana kama Catus Decianus, na baada ya hapo walimkata vipande vipande na kisha wakaenda kutupa nje ya mji. Namba 12 ni Yuda, ndugu yake na Yakobo. Huyu alikufa huko Turuki kwa kuchomwa na mshale. Namba 12 ni Yohana. Huyu ndiye mwanafunzi pekee wa Yesu ambaye alikufa katika uzee wake kwa amani, ingawa alipitia mateso makali kama vile kuingizwa kwenye beseni la mafuta yaliyochemshwa, lakini alipona kutoka katika kifo. Hata hivyo, walimkamata na kumpeleka kwenye gereza lililokuwa katika kisiwa cha Patmo, na ndipo alipoandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baada ya hapo aliachiwa huru akaenda Uturuki, ambapo huko ndipo alipokufa katika uzee wake. Namba 13 ni Matia. Huyu alikuwa mtume aliyechaguliwa ili kuchukua nafasi ya Yuda Iskarioti. Huyu alikufa kwa kupigwa na mawe na baadaye walimkata kichwa. Mbali na wanafunzi wa Yesu Kristo, wapo waandishi wa vitabu vya Injili, yaani Marko, Luka pamoja na Paulo, ambao hawa nao walipitia mateso hadi kufa. Wa kwanza ni Marko. Huyu alikufa huko Alexandria, Egypt, baada ya kufungwa kwenye farasi na kubuluzwa hadi kufa. Wa pili ni Luka. Huyu alikufa kwa kunyongwa huko Ugiriki kama matokeo ya kufundisha Injili. Watatu na wa mwisho ni Paulo. Huyu alikamatwa na kuwekwa gerezani, ambapo huko aliandika nyaraka nyingi ambazo leo hii tunazisoma kwenye Biblia katika Agano Jipya. Alikamatwa na kuteswa na kiongozi wa Roma aliyejulikana kama Nero, na baadaye walimkata kichwa. Asante kwa kuwa nami katika video hii na Mungu akubariki.